Mheshimiwa Lissu, umegusia habari ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda, na hivi sasa ameteuliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa. Au unafikiri Makonda yule wa wakati wa John Pombe Magufuli na huyu wa sasa ni wale wale au kuna tofauti zimebadilika kwa namna moja ama nyingine?
Hana mamlaka ya kufunga watu au kuumiza watu, kunyang'anya watu mali kama alivyokuwa anafanya kipindi kile.
Ndio.
Makonda wa Samia hana hayo mamlaka. Lakini unaona aina ya siasa, aina ya siasa ni zile zile za Magufuli.
Sawa.
Siasa ambazo kila kitu kinategemea mtu mmoja. Taasisi hazina maana. Taasisi hazina maana. Jeshi la polisi halina maana, mahakama hazina maana, bunge halina maana. Wenye maana ni Makonda na huyu aliyempa cheo. Wengine wote hawana maana. Ndizo zilivyokuwa siasa za Magufuli. Siasa za aina hii ni siasa za hatari, na tunafahamu, tuna uzoefu nazo. Kama vyote hivi, sheria, mahakama, nini havina maana, manake ni kwamba haitashangaza mkianza kusikia fulani ametekwa tena. Yanakuja kwa sababu, kwani ya Magufuli yalianzia wapi?
Ndio.
Yalianzaje? Yalianza hii na hii notion kwamba analosema mkubwa hiyo ndio sheria, na hawajibiki kujieleza kwa mtu au chombo chochote. Unanifahamu?
Nakupata.
Kwa hiyo anachofanya Makonda sasa hivi, anaturudisha, anataka tuzoee aina za siasa ambazo zimetesa watu sana, zimeua watu, zimenyang'anya watu mali. Nimemsikia mahali anasema hivi, yeye alinyang'anywa nyumba yake na mtu fulani.
Ndio.
Nyumba anayoizungumzia ni ya GSM, yule mfanyabiashara anaitwa GSM.
Mwekezaji wa klabu ya Young Africans. Sawa.
Makonda, kwa taarifa ambazo tunazo, alimwendea GSM akamwambia, bwana, nimetumwa na rais, anasema anataka umjengee nyumba mitaa ya hapa karibu na Shoppers kwa nyuma anapokaa Kikwete Kikwete pale.
Sawa.
Rais amesema anataka umjengee nyumba, utajua wewe utakavyofanya. Kwa GSM akanunua kiwanja, akanunua nyumba actually, akaibomoa, akajenga nyumba mpya.
Ndio.
Title ni ya kwake, kwa sababu alinunua, mkataba wa kununua upo, title ni ya kwake. Sasa ameambiwa ni ya Magufuli, amjengee rais. Kwa hiyo akafanya nini? Ilipokamilika, huyu Makonda akaenda akamwambia, ilete, niletee hizo, nipe hizo nyaraka, hizo documents.
Document. Sawa.
Akaenda akazipewa. Huyu bwana anafikiria anapelekewa Magufuli.
Ndio.
Makonda akaenda akazibadilisha kwa jina lake.
Na wakati huo John Pombe Magufuli hakufahamu hilo.
Alikuja kufahamu.
Ndio.
Alivyokuja kufahamu, kwa sababu huyu GSM alitafuta namna ya kumfikia Magufuli.
Ya kumfikia. Sawa.
Mkuu, nyumba yako iko tayari. Anambia, nyumba gani? Niambia nijengee nyumba ama niliambiwa na bwana mkubwa huyu. Oh. Kwa hiyo alianzia hapo.
Ndio.
Unanifahamu?
Nakupata.
Haya mambo yanajulikana na watu wanaoyafahamu mjini hapa, yanajulikana. Yanajulikana serikalini, yanajulikana polisi, yanajulikana mahakamani, yanajulikana wapi. Amehusishwa na shambulio dhidi yangu, niuliza mwanzoni.
Mwanzoni kabisa.
Yeye ndiye aliyewaongoza wale watu mpaka Dodoma, na akasubiria mahali kwenye hoteli mahali fulani wamalize kazi. Walivyomaliza kazi au walivyofikiria wamemaliza kazi, wakaingia kwenye magari Wakapewa nani, barabara ikawa cleared na polisi, usalama, whoever aliyekuwa nani, wakatokomea. Ndio maana Marekani imempiga marufuku kuingia Marekani. Na ile nani taarifa iliyotolewa na serikali ya Marekani ilisema kwa nini wanampiga marufuku. Kwa sababu huyu amejihusisha katika matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu, ikiwemo kunyang'anya watu haki yao ya kuishi. Ukiangalia kwenye katiba ya CCM, kazi na mamlaka ya katibu mwenezi wa CCM yametajwa. Haya mamlaka mambo anayoyafanya hayapo kabisa katika katiba ya CCM, hayapo. Lakini ndio hivyo, ni utawala, tunatawaliwa na mfumo ambao umejengwa kwenye nguzo ya rais ni Mungu wa nchi. Sasa siasa za aina hii huyu Makonda anazirudisha.
Mheshimiwa Lissu, mnamo Januari mwaka huu ulionekana ukishiriki maandamano ya amani ya kudai katiba. Mheshimiwa Lissu, kwa nini katiba mpya?
Hilo swali zuri sana. Kabla hatujaingia mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92, Rais Mwinyi aliunda tume ya uchunguzi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tume ya uchunguzi ambayo ilipewa jukumu la kujibu swali, Tanzania iwe nchi ya vyama vingi au iwe nchi ya chama kimoja.
Sawa.
Akamteua jaji mkuu wakati huo Francis Nyalali kuwa mwenyekiti wa tume ile, na ilikuwa na wajumbe wengine 20.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa tume kubwa sana ya watu wazito sana. Ile tume ikafanya kazi mwaka mmoja, na mwaka 91 ikatoa ripoti yake. Kwenye ile ripoti tume ile ilisema hivi: Tanzania haiwezi kuepuka kuingia mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo ilipendekeza kuwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Pili, ikasema kwa vile tunaingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, katiba yetu ya sasa na sheria zetu za sasa zinahitaji marekebisho makubwa ili ziendane na matakwa na mahitaji ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ikasema specifically juu ya katiba kwamba katiba mpya inahitajika kwa sababu kama tume yenyewe ilivyosema, katiba ya sasa imejengwa katika misingi na maudhui ya chama kimoja ya CCM.
Ndio.
Kwa tukienda nayo hii, huo mfumo wa vyama vingi vya siasa hautakuwa sawa sawa. Tutakuwa na matatizo mengi ya kisiasa na kikatiba, kwa sababu tu katiba yenyewe ni ya chama kimoja. Na ikapendekeza sambamba na katiba mpya mabadiliko makubwa katika sheria. Tume ilitambua sheria 40 ambazo ilisema hizi hazifai katika mazingira ya chama kimoja, vyama vingi. Serikali ya Mwinyi na CCM wakakubali tuingie mfumo wa vyama vingi vya siasa, wakakataa pendekezo la katiba mpya na mabadiliko ya mfumo wa kisheria. Sasa tumekuwa na hili dai la katiba mpya tangu wakati huo. Chadema imeanzishwa mwaka 93 na vyama vingine vingi vimeanzishwa aidha 92 au 93 na vingine vya baadaye.
Sawa.
Tayari vilishakuta hoja ya katiba mpya imeshawekwa mezani.
Ndio.
Iliwekwa mezani na wana CCM, watu waliokuwa kwenye tume ya Nyalali wote na Nyalali mwenyewe walikuwa wana CCM.
Kwa sababu miaka ile, kaka, nyie ni vijana wa juzijuzi, hamfahamu haya mambo.
Kabisa. Kabisa.
Sisi tuliokulia miaka ile, CCM ilikuwa haikwepeki.
Ndio. Sawa.
Ukitoka sekondari hujawa mwana CCM, unakutana nayo JKT.
Ndio.
Ukitoka JKT hujawa mwana CCM, na haiwezekani utoke JKT usiwe na mwana CCM, usiwe mwana CCM. Ukienda chuoni, kitu cha kwanza hawaulizi vyeti vyako vya shule, wanauliza kadi ya CCM.
Kadi ya CCM.
Unanifahamu? Kwa sisi wote walikuwa wana CCM wale. Sasa kwa hiyo hoja ya katiba mpya ni ya zamani sana, na ni kwa sababu katiba ya sasa, katiba ya chama kimoja, kwa misingi yake, kwa maudhui yake. Hili ni tatizo. Kwa nini hili ni tatizo? Katiba hiyo ya chama kimoja ilijengwa kwenye mhimili mkuu mmoja, urais wa kifalme.
Sawa.
Huyu rais Mungu tunayemsema huyu ni rais aliyetengenezwa na katiba hiyo. In fact alitengenezwa na katiba ya Jamhuri ya mwaka 62. Mamlaka ya rais kama yalivyo leo ni ya mwaka 62. Rais literally yuko juu ya sheria na yuko juu ya katiba, anawajibika kwa Mungu wake tu. Ndio maana wanatufanya hivi unavyoona. Ndio maana mahakama hazina maana, ndio maana bunge halina maana, ndio maana vitu vingine vyote havina maana mbele ya rais. Na ndio maana nchi haiendelei, haifiki popote, kwa sababu rais akikosea, huyu rais ambaye ana madaraka yote haya, akikosea mmekwisha. Akikosea mmekwisha. Akiamua kuwaibieni mmekwisha. Sisi tunafikiri kwamba marais ni watu wema sana. Someni kitabu cha Mkapa alichokichapisha mwaka mmoja kabla hajafa.
Sawa.
Utakuta jinsi ambavyo anaelezea walivyokuwa wanapanga dili Ikulu kuiba hela za Benki Kuu ili wapate pesa za kampeni za CCM 2005.
Wakati ule yuko rais.
Wakati akiwa rais, ndio anataka kumkabidhi Kikwete.
Kikwete.
Wameiba hela dola milioni 100 wakati huo, na ameandika mwenyewe, hakuandikiwa.
Ndio. Yeye ndo ameandika kile kitabu.
Sasa anaandika hivyo kwa sababu anajua hakuna wa kumfanya chochote kwa sababu ya katiba.
Ndio.
Katiba imesema rais hawezi akashtakiwa kwa jambo lolote alilolifanya kabla au atakalolifanya akiwa Ikulu.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuandika niliwaibieni, mtamfanya nini? Katiba ipo.
Kimya.
Na kwenye kitabu hicho hicho anasema mwenyewe, mimi siamini katika katiba zinazoruhusu rais ashtakiwe.
Ndio.
Of course kama unaiba utakubalije ushtakiwe? Kama unaiba, unatumia urais kukwapua mali za umma, umejigeuzia mgodi wa makaa ya mawe ukajipa wewe na mkeo na waziri wako wa maliasili na vitu gani au wa madini alikuwa Daniel Yona. Of course hutataka ushtakiwe. Unanifahamu?
Ndio.
Kumbuka ya Tegeta Escrow, bilioni 300 karibu zimeibiwa. Na bunge lilipochunguza, nilikuwa bungeni, nilizungumza, nilikuwa mbunge, yes.
Wakati ule ulikuwa mbunge wa Singida Mashariki ya.
Tulivyochunguza bungeni tulikuta aliyetoa idhini hizo hela ziibiwe alikuwa Jakaya Kikwete.
Ndio.
Na kuna pesa ambayo kamati iliyochunguza haikuwahi kusema zilienda wapi. Zingine zote ilionyesha ushahidi zimeenda wapi. Zimepelekwa kwa kina nani, wamepewa kina Andrew Chenge, wamepewa kina Tibaijuka, wamepewa kina nani, mpaka maaskofu nao wamegawiwa gawiwa.
Wakati ule ndo alisema amepewa hela ya mboga.
Ehe, tu hela tu mboga mnapiga kelele. Unasema, unasikia?
Ndio, ndio.
Sasa ndio katiba tulionayo. Katiba hiyo Mwalimu Nyerere aliyeitunga alisema hivi mwaka 67, na akarudia maneno hayo hayo miaka 11 baadaye mwaka 78 akihojiwa na BBC.
Ndio.
Alisema kwamba kwa katiba hii na sheria za Tanzania nina mamlaka ya kidikteta.
Ndio.
Na hayo maneno yako kwenye taarifa ya Tume ya Warioba, by the way.
Sawa.
Tume ya Warioba ilipokuwa inatafiti juu ya namna ya kubadilisha mfumo wetu wa kikatiba, iliangalia masuala haya na ikanukuu hiyo kauli ya Mwalimu Nyerere kwamba kwa katiba hii na sheria hizi ana mamlaka ya kidikteta.
Sawa.
Sasa hebu fikiria raia kama wewe au mimi au raia mwingine yeyote, ukiwa na nchi ambayo rais ana mamlaka ya kidikteta, uko salama kiasi gani? Utashangaa watu wakipotezwa, utashangaa watu wakiuawa hadharani, wanaokota maiti kwenye fukwe za bahari, kwenye mito, kwenye nini. Utashangaa. Utashangaa mambo yote haya yanafanyika, hakuna uchunguzi, serikali haisemi chochote, ni kana kwamba waliokufa ni sijui, hata wanyama huwa serikali inafanya nini? Inaingilia kati.
Kabisa.
Huwezi ukatupa mzoga wa mnyama mtoni, utashughulikiwa. Lakini hawa wametupa maiti, miili ya binadamu, mto Wami, mto Rufiji, bahari ya Hindi hapa, hamna nani. Kwa katiba hii ukisema kwa nini katiba mpya, ni kwa haya ambayo nimeyazungumza.
Ndio.
Katiba yetu
Ndio.
Ukiwasikia wote hawa wana CCM na serikali na watu wa serikali na watu wa kawaida, hela ni za rais, hela ni rais ametuletea hela za nini? Za madawati. Rais ametuletea hela za madarasa. Rais ametuletea hela za nini? Kwani hela za rais. Lakini hayo maneno yana msingi wake kikatiba. Katiba yetu inasema hivi: bunge halitajadili jambo lolote au muswada wowote au hoja yoyote inayohusu fedha mpaka hapo jambo hilo au muswada huo au hoja hiyo ipate idhini ya rais na iwasilishwe na waziri, iwasilishwe bungeni na waziri. Kwa hiyo kodi si fedha, tozo si fedha, ushuru si fedha, makato si fedha, ada si fedha.
Ni fedha.
Zinaanzia wapi? Katiba inasema haitajadiliwa na bunge mpaka kwanza rais atoe idhini na hiyo hoja ipelekwe bungeni. Kwa hiyo haya yanayotesa watu hayo, vikokotoo, ushuru, tozo, makato kwenye simu, kila kitu kinachokunyang'anya wewe hela kinaanzia Ikulu na kinaishia Ikulu. Kwa sababu kikishapitishwa na bunge lazima rais asaini. Asiposaini hakitumiki, hakianzi kufanya kazi. Kwa haya maneno kwamba hela ni za kwangu sio maneno ya kupuuzwa, ni maneno ya kutuelekeza akili zetu. Huyu rais anawezaje akasema hela ambazo zinatokana na kodi zetu ni za kwake? Ni kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kucheza na hela zetu sana. Kwa sio katiba nzuri. Na tunaposema katiba mpya tuna maana hiyo, tuna mfumo wa katiba ambao unaangamiza nchi, hatuwezi tukaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Lissu, umegusia vizuri hapo. Sasa unafikiri maandamano nyinyi kama vyama vya upinzani yatatosha kuchagiza kupata katiba mpya?
Maandamano peke yake hayatatosha.
Mbinu gani nyingine mtakayokuja nayo?
Lazima kuwe na namna mbalimbali za mapambano. Migomo ya vyama vya wafanyakazi. Hakuna wafanyakazi wanaonyonywa na kupuuzwa na wenye hali mbaya kama wafanyakazi wa Tanzania.
Wanafunzi, wakulima. Hakuna watu wanaonyonywa kama wakulima wa nchi hii. Ukitembea barabara za nchi hii unakutana na mageti mangapi ya ushuru wa mazao?
Mengi.
Kila mahali, kwenye highways na kwenye barabara za vijijini na kwenye barabara za halmashauri na kwenye barabara za mikoa, kila mahali. Na mageti yamewekwa kwa ajili ya kumnyonya mkulima, kumnyang'anya mkulima hela yake. Ukitoka nje tu hapo, ukiingia Kenya, ukianzia na Manga hapo, utaenda mpaka kule Busia karibu na mpaka na Uganda, au Maralal karibu na mpaka na Ethiopia, hutakutana na geti ya ushuru wa mazao barabarani. Unanifahamu?
Nakupata.
Kwa sababu watu wanajua kupigania haki zao. Kwa hiyo wafanyabiashara wa nchi hii, kodi wanazolipa, kwa nini kuna ukwepaji sana wa kodi? Kwa sababu sheria ya kodi, sheria zetu za kodi zimewapa watu wa TRA mamlaka ya kubandika watu kodi wanavyotaka. Wanakuja na kubandika kodi ambayo huwezi kuilipa, alafu anakuambia lipa kidogo tugawane, nipe za kwangu hizi hapa, alafu lipa hii.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa Lissu, umekaa uhamishoni Ubelgiji kule Brussels kwa takriban miaka 5. Nafikiri umefanya utafiti siasa za Ubelgiji. Kitu gani ulichojifunza kule ambacho unatamani Tanzania tukifanya huko?
Asante sana. Na hilo ni swali zuri sana. Ninaweza nikaisema kwa maneno machache sana.
Sawa.
Ni utaratibu wa wananchi kujitawala wenyewe. Self government.
Kwa namna gani sasa? Hebu tuchambue kidogo hapa.
Swali zuri sana. Mimi sikuwa nakaa Brussels.
Sawa.
Nakaa kamji kadogo kanaitwa Tienen.
Tine.
Tienen.
Sawa.
Tienen Kiswahili ni makumi.
Makumi.
Tien ni kumi.
Okay.
Tienen ni makumi.
Sawa.
Kamji kadogo pengine kama Kibaha Kibaha hivi. Watu 40,000.
Sawa.
Ukitaka wewe ni mhamiaji kama mimi nilivyokuwa mgeni, huwezi ukaishi bila nani, ruhusa ya nini? Ruhusa ya kukaa nchi ile, kuwa na residence permit.
Sawa.
Ukitaka residence permit kwa Tanzania hii, ukitaka residence permit lazima uje Dar es Salaam, uhamiaji, au uende Dodoma siku hizi. Uwe uko Kyerwa au uko Nanyumbu au uko Horohoro Tanga au uko Singida, ukitaka kupata residence permit, wewe ni mhamiaji, lazima uende makao makuu ya nchi. Kila kitu kimekuwa centralized, kila kitu. Wale wazungu wale, ukitaka residence permit kama mimi ambavyo nilikuwa nakuwa nahitaji residence permit,
Sawa.
unaenda kwa meya wa mji wako, meya wa mji wa Kibaha, ofisini kwake.
Sawa.
Huendi kumuona meya mwenyewe. Meya ni mtu mkubwa sana, wewe utamuona wewe nani?
Ndio.
Yaani una shida gani hiyo ambayo inahitaji wewe uonane na meya? Unakwenda ofisi ya meya, unaenda kuomba hati yako ya nini? Ya kukaa Ubelgiji.
Sawa.
Utapigwa picha, utalipia kama ni kulipia, utafanya nini? Watafanya mambo yote, watakupigia simu, ambia njoo chukua hati yako, njoo chukua kitambulisho chako. Ukitaka passport, wewe ni raia, huendi idara ya uhamiaji, huendi Brussels, makao makuu ya nchi, huendi Leuven, makao makuu ya jimbo. Unaenda kwa meya, unamwambia meya, mimi nataka passport. Utajaza fomu kama zipo za kujaza, kama kuna malipo utalipa, utaletewa passport yako. Watakupigia, actually wanakutumia kwenye posta, wala sio nini, wanakuletea nyumbani.
Yeah. Ndio.
Posta sisi kule hamna masanduku ya posta kama kwetu.
Ndio.
Watu wa posta wanakuletea nyumbani kwako.
Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu watu wanasema sisi tunaolipa kodi, serikali lazima itutumikie mahali tulipo. Siwezi mimi nikalipa kodi halafu niambie nikafuate nani, nikafuate passport nani Dodoma au Dar es Salaam. Tunajitawala, tunafanya tunafanya maamuzi yetu ya mambo yetu sisi wenyewe.
Wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo iko kila mahali.
Sawa.
Miji iwe midogo iwe kakijiji, wana mamlaka kamili ya kushughulikia vitu vinavyohusu watu wao. Sisi kila kitu kiko nini? Kiko central government. Ukienda miji karibu yote ya Ulaya, vyanzo vikuu vya mapato ni parking na kodi za majengo. Unanifahamu?
Ndio.
Na billboard za matangazo. Vyanzo hivi ambavyo kwa sheria za Tanzania ndio vyanzo vya mapato ya serikali zetu za mitaa. Na Ulaya ni hivyo hivyo. Lakini kwetu zinakusanywa na TRA. Kila kitu kinakuwa centralized. Ukilipia parking fees hapa, hela inaenda TRA. Ukilipia kodi ya jengo hili, unanunua umeme wanakukata, hela inaenda TRA. Local government hazina hela za kwetu, hazina hela kabisa. Hela yote inaenda central government. Na ikienda central government ili iwarudie, mpaka huyu malkia aseme iwarudie. Kwa hiyo idea kubwa ni hiyo. Wanajitawala, hawatawaliwi.
Sawa.
Mimi nimeondoka, nilipoenda waziri mkuu pekee ambaye nilimfahamu ni yule ambaye sasa hivi ni rais wa European Council, anaitwa Charles Michel.
Ndio.
Hakukaa hata miaka miwili nafikiri aliondolewa. Kuna mawaziri wakuu wawili au watatu wamefuata mpaka hapa tulipo. Actually siwafahamu.
Ndio.
Siwafahamu kabisa. Kwa sababu ni wafahamu wa kazi gani? Wananihusu nini? Uwepo wao, kutokuwepo kwao, hakuna nani impact yoyote kwangu mimi, kwa sababu taasisi, local government zinafanya kazi.
Sawa.
Ukipewa hati ya kuishi, mimi nimekaa miaka 5, wamenipa haki ya kuishi ya miaka 5 mingine.
Ndio.
Kwa sihitaji tena kuhangaika kila mwaka kuna ni kuomba renew.
Kulipa lipa.
Haya mambo sisi ukitaka kunani hapa, utazungushwa sana. Kule hamna mtu wa kukuuliza swali. Wanajua kwa sababu wana mafaili. Huyu bwana ameshakaa hapa miaka 5. Haki alionayo sasa baada ya kukaa miaka 5 ni kupata nani residence permit ya miaka 5 sasa, sio ya mwaka moja moja. Huhangaishani nao.
Ndio.
Sisi hapa shida, kwa sababu mifumo yetu ni mifumo ambayo imepersonalize kila kitu, kila kitu ni binafsi. Aliyeko mwenye kugonga muhuri au mwenye kusaini mpaka aamue, asipoamua mambo yako yamekwama. Inabidi uende huko juu ukalobi huko, inabidi utoe hela ufanye nini, uchafu. Kwa miaka yangu 5 ya Ubelgiji imenipa hiyo idea ya self government, watu kujitawala.
Yeah.
Watu wanalipa kodi ili wahudumiwe, wahudumiwe mahali walipo. Na hiyo ili iwezekane kwetu inahitaji mabadiliko ya katiba. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya.
Sawa.
Si tu ishughulikie tunachaguanaje, vile vile ishughulikie nani anayetutawala. Fikiria sasa hivi ukiwa kwenye mtaa wangu hapa Tegeta,
Sawa.
mtu mwenye mamlaka makubwa katika mtaa huu, wala sio mwenyekiti wa mtaa ambaye anatakiwa awe amechaguliwa. Hao waliopo hawajachaguliwa kutokana na wizi wa uchaguzi wa 2019. Lakini wakichaguliwa, Kwa sababu wamechaguliwa na wananchi wao, wanatakiwa ndio wawe na mamlaka.
Ndio.
Kweli ni kwamba wenye mamlaka ni mtendaji, afisa mtendaji wa mtaa.
Ndio.
Kwenye kijiji watu wanachagua mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Hao wamepata ridhaa ya wananchi wao. Bosi kijijini ni afisa mtendaji wa kijiji aliyeteuliwa na mkurugenzi, mnamletewa tu. Kwenye kata mwenye mamlaka sio diwani. Kwenye jimbo au wilaya mwenye mamlaka sio mbunge wala mwenyekiti wa halmashauri. Ni mkurugenzi wa halmashauri au mkurugenzi wa mji au jiji aliyeletwa na huyu malkia aliyeko hapa juu. Kwa tunatawaliwa na watu ambao tunawaletewa, wanakuja wanatukandamiza, wanatuibia, hatuna mahali pa kwenda kwa sababu viongozi tulionao hawana mamlaka ya kuwaondoa kwa sababu ya mfumo wa kikatiba tulionao. Sisi tuna jeshi moja la polisi. OCD anayewashughulikia wilayani kwenu ni mtu wa IGP. RPC ni mtu wa IGP. Kila polisi anayewasumbueni mtaani, anayewaenda kuwaumizeni kituoni, anawadai rushwa na nini na nini, ni mtu wa IGP. Nyie hamna mamlaka yoyote naye. Ukienda nchi za Ulaya, kama meya akisema huyu hawezi kuwa polisi kwetu, huwezi kuwa polisi kwao. Ukikosea meya tu anakushughulikia. Kwa sababu wanajitawala. Sisi hatujitawali, sisi tunatawaliwa. Na hili ni mfumo ambalo limetokea ukoloni actually.